Tusaidia. Father Lord, I give you all the praise, I give you all the honor. Thank you for the great love. Thank you for the great opportunity. Thank you for your voice that has saturated in this area, oh God. Take preeminence, Holy Spirit. I'm just a vessel. Lord, I need you to use me. Use me at your time. Use me at your appointed season. Thank you. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Abba Father. We glorify your name. Thank you because you're going to work at the circumference of your word. And Father, speak to us. Distance is not a barrier, even to those that are watching online. And I know, Jesus, distance is not a barrier. You are going to speak to our souls. You are going to speak to our minds. Father, Lord, take preeminence to our hearts. You are going to speak to us in a mighty way. Thank you, Holy Spirit. Speak to us in a clarity way that we may understand your language. Father, Lord, if there's anything that we need this afternoon, is the Holy Spirit to interpret the language of the Father through the Word of God. Your Holy Spirit to interpret the language of the Father through your word. Thank you, King of all glory. We shall not live by bread alone, but by every word from your mouth, Holy Spirit. We give you praise, we give you honor. Oh, Jesus, be glorified. Be glorified in heaven. Be glorified on this earth. In the name of the Father, the Son, and the name of the Holy Spirit, and all the saints say, Amen. Bwana asifiwe. Leo nataka kuzungumza kuhusu spiritual maturity. Wakati mwingine ni vizuri tukifundishana. Bwana asifiwe. Wakati mwingine huwa namshangaa Mungu sana jinsi anavyozungumza na watu wake. Kuna wakati mwingine Mungu anazungumza na anatunenea prosperity tu. Na kuna wakati mwingine Mungu anazungumza na anatunenea uponyaji tu. Na kuna wakati mwingine Mungu anazungumza anatukemea. Bado ni huyo Mungu tu. Na kuna wakati mwingine Mungu anazungumza anaturegesha kwa nafasi ya neno, kwa nafasi ya maombi. Na kuna wakati mwingine Mungu anatukumbusha ya kwamba nataka munishukuru. Lakini leo Mungu anataka kuongea nasi kuhusu ukomavu wa kiroho. Spiritual maturity. And I have come to realize one thing about warriors. I have come to realize about warriors that warriors, they are made to become. You are not just an ordinary warrior. It's not just a name from the bush. You are made to become a warrior. You are made to become who you are. Those challenges have shaped your life. Those obstacles have given you boldness. They have really shaped your life. Like wakati mwingine mi huwa naenda mbele za Mungu, namwambia Mungu nisamee kwa sababu kuna wakati uliniingiza kwa madarasa tofauti na nikaishi kwa manunguniko sana. Nikaishi kwa kukosa uaminifu sana kwa sababu ya darasa ambalo ulikuwa umeniweka la kunikuza, lakini sikuliona kama darasa la kunikuza, niliona ni kama umeniacha. Mungu nisamee. Bwana Yesu asifiwe. Life is very spiritual. Everything that happens in your physical life, it has begun in the spiritual life. Na ndio maana ukiwa Mkristo ambaye haujajenga Ukristo wako kwa maombi, kiroho chako ni ngumu kucommunicate. Wakati umejijenga kwa neno la Mungu kama Mkristo, wakati umejijenga kwa maombi kama Mkristo, unaumba macho ya kiroho. Kuna wakati utakaa lakini kiroho umesafiri miles and miles away.
Na Biblia inasema ya kwamba kuna mambo yanaweza kutendeka na Mungu akatufunulia. Atatufunulia vipi kama haujakuwa rafiki na Mungu? Tunakuwa rafiki na Mungu kwa njia ya neno, tunakuwa rafiki na Mungu kwa njia ya maombi, na tunakuwa rafiki na Mungu kwa njia ya ibada. Ukiwa Mkristo ambaye umepungukiwa na haya mambo matatu, it is very hard for you to partner with God. We only partner him through worship. We partner with him through prayer. We partner with him through his word. Na ndio maana Yeremia anasema ya kwamba kabla kuumbwa misingi ya ulimwengu nalikujua. Nalikujua wewe ni shujaa. Kabla haujaingia Trolic, Mungu alikujua wewe ni mwana kwa haya madhabahu. Kabla haujawatch ibada hii online, Mungu alijua at this particular time you will share the service with us. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hatujazaliwa, wengine wamekuwa anointed kutoka tumboni, maana Mungu alijua hatima yako. Na katika safari ya kumtumikia Mungu, for you to be a spiritual warrior, we have said in the beginning that we are made to be. We were not born, but we are made. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana uwe makini sana wakati Mungu amekuweka kwa darasa fulani, wakati anaongea na wewe anakufundisha vitu fulani. Be very keen, kwa sababu pale mbele utatumia example za huu mtihani. Kuna wakati Mungu aturuhusu ukose pesa na uombe watu fulani pesa wakunyime, na wengine waseme hawana na wanazo. Na uende pia wakati mwingine uombe mwingine hana, anakuambia kweli hana. Mungu anaruhusu, anakuingiza kwa darasa la kukosa pesa na anafunga milango yote ya kupata pesa. Je, bado utakuwa umekomaa kiimani? Wakati Mungu atakuingiza kwa aibu na watu wote majirani waone nyumba yako imewekwa kufuli, je, bado katika ulimwengu wa roho utakuwa shujaa? Kwa sababu shujaa anatengenezwa na mambo mengi, lakini kuangusha ushujaa wake ni dakika moja. Naweza chukua nafasi ndefu sana wewe kuandaliwa na Mungu. Mungu akakuandaa kwa kipindi kirefu na mambo mengi tu. Lakini usipokuwa makini na mitihani ambayo Mungu anairuhusu katika maisha uyapitie, unaweza utupe ujasiri wako kwa siku moja. Na Biblia imesema kwamba msiutupe ujasiri wenu. Paulo anasema ya kwamba nimevipiga vita vizuri, imani nimeilinda, na mwendo nimeumaliza salama. Amevipiga vita vizuri. Pale ambapo aibu ilikuwa inakuja juu ya Paulo, alikazana kuvipiga vita ndani ya Kristo. Pale ambapo adui alikuwa anajaribu kumuonyesha ya kwamba wewe si mchaguliwa wa Mungu, Biblia inasema kwamba Paulo alikazana na tena akailinda imani. Je, wakati Mungu ameachilia mitihani fulani katika maisha yetu, tuna uwezo wa kuvipiga vile vita tushinde, ama imani tutaimaliza? Maana kweli ni rahisi huwa tunasema ya kwamba Mungu huokoa mtu, na akikuleta kwa wokovu kuna faida za wokovu, lakini vitu vya Mungu havipatikani kirahisi. Utaokoka, utaingia kwa wokovu, lakini vitu vya Mungu lazima utavigharamikia. That is God for us.
Ikiwa shetani hapeani vitu vyake bure, ili shetani akupe utajiri, unatoa mama, unatoa baba, unatoa mtoto, unatoa mke, unatoa chochote cha uchungu. Je, Mungu wetu si ni zaidi? Maana shetani huwa amekopi vitu vya Mungu kuvifanya vyake. Shetani huwa anakopi na anapaste. Na ndio maana ni vizuri mwanangu, ukiwa hapa ujae neno, ujae neno la Mungu, ujae maisha ya maombi na ujae kupenda ibada bila kusukumwa. Wewe mwenyewe tu ujiambie nitaenda ibada ya maombi maana nataka kukua kiroho. Wewe mwenyewe ujiambie nitarauka mapema niende kanisani bila kusukumwa na mtu maana nataka kukua kiroho. Majira haya tunayoishi katika wokovu si majira tena ya kusukumwa, ni majira ambayo there is no time. Geukia jirani mwambie there is no time. Mwambie time is very limited. Redeem. Mwambie redeem time. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema I want to make a difference in my life. For me to make a difference in my life, nitavipiga vita vizuri. Wakati Mungu ameruhusu ukapitia changamoto katika maisha, unailinda imani. Imani unailinda. Nimekuambia huyu ni Mungu anayetupenda na kila wakati hupenda tupitie mambo mazuri, hupenda tupate vitu vizuri. Lakini I'm not surprised Mungu akikuchukua akuweke katikati ya aibu hivi. Na anasema kaa hapo kwa aibu, na mimi bado ni Mungu, ninaishi na kutawala. Unakaa hapo, Mungu anataka aone msimamo wako. Je, katikati ya aibu bado utailinda imani useme nimeokoka, namjua Mungu aliyeniokoa, nitakaa hapa. Yesu usiponiokoa nitaaibika na wewe. Hao ndo watu Mungu anataka, na ndio maana nimekuja kuongea na wewe leo ya kwamba lazima uinuke katika majaribu na mazito, uilinde imani, mwendo umalize salama. Makusudi ya Mungu si kukaa kwa aibu. Makusudi ya Mungu ni kukutoa kwa aibu na kupeleke ngazi nyingine. Na usipomuonyesha Mungu umekopareta, hawezi kukupeleka ngazi nyingine. Utabaki hapo mpaka ukomae. Geukia mwenzako mwambie komaa mapema. He's the same God. He's the same God that can put you in a class for 4 years. Haujaona watu wakirepeat classes? Ako form 2. Na anakaa darasa la form 2. Na mwalimu anasema hajafuzu, anarudia. Form 1 wa last year wanampata. Tena anaambiwa vitisho, anaambiwa na usipojibidisha una repeat tena. Walimu wanatafuta nini? Asiende tu form 3 kwa sababu watu wanaenda form 3, lakini awe ameelewa form 1 na form 2 vizuri. Akielewa form 2 aende form 3. Hivyo hivyo pia na maisha ya kiroho. Mungu akiona kuna vitu hujasoma kwa darasa ambalo amekuweka, anakuweka muda mrefu. Geukia jirani mwambie komaa mapema. Na ni Mungu ambaye wakati mwingine anaweza kukuangalia. Biblia inasema ya kwamba Mungu ana macho ya huruma, lakini kuna wakati macho ya huruma yanageuka, anakuwa na macho ya ukaidi ili ukue na ukomae. Kanisa ambalo lina Wakristo wachanga ni kanisa zito. Watu wasiotaka kukula maziwa yasiyogoshiwa, kila wakati wanataka maziwa, kila wakati wanataka mkate, kila wakati wanataka mayai. Lakini wakati mwingine kiroho ni vizuri ukomae. Jinsi umetegemea wengine, ukomae na wengine wakutegemee. Bwana Yesu asifiwe. Spiritual maturity. Mtu ambaye hajakomaa kiroho Akiingia katika maombi, akipatana na kisiki, badala ang'ang'ane nacho, maana anaijua mbingu. Napenda vile Apostle huwa anasema ya kwamba naijua mbingu ninayoitumikia. Kuna kipindi kingine tulikuwa tunapitia aibu nyingine ya pesa. Aibu mbele sioni na nyuma naiona aibu, na mbele nikiona vizuri naona aibu nyingine kule mbele, ikutane na hii ya nyuma, alafu niishie hapo. Lakini mtumishi wa Mungu, nikiangalia wallet haina pesa, lakini imani alionayo ndio ilinifanya nikakaa kwa hilo darasa nikakomalia hapo. Naambia sasa apostle, tena namuongelesha na sauti ya unyenyekevu ili aone the urge, the urgency. Apostle, unajua mtumishi wa Mungu, ili abakinike. Ikimaliza hizo formula zote ananiambia, mke wangu naijua mbingu nayoitumikia. Mimi nasema ai, ai, yani Mungu na mitihani wewe. Mungu na mitihani. Ananiambia Pastor Agnes, uko wapi ujasiri wako mtumishi wa Mungu? Namwambia ujasiri nao baba uko. Anasema basi tumtazamie Mungu. Akifika hapo kwa Mungu ndo ananimaliza tu. Maana sasa nikitajiwa Mungu ninaisha nguvu za kujidefend na kujisupport. This is the last person you can deal with. He's the last person you can negotiate with. He's the last person. Wakati mwingine tukiwa na gari letu la kwanza, akawa ameenda mkutano. Mungu akitaka akukomaze, atatumia gharama zozote utoto ukuondokee na ukomae katika kiroho, uwe na misuli. Mungu hapendi watu magoigoi, na ndio maana ilibidi kwanza ampeleke Daudi pale msituni, amwandalilie pale. Maana jambo la kukabiliana na Goliathi halikuwa linataka Mkristo goigoi. Ilibidi Mungu ampeleke in the wilderness, amwandalie pale, amletee dubu, amletee simba, wamfanyie vituko na akomboe wale wanyama. Warriors are made to become. Na ndio maana ukiangalia maisha yako hauko jinsi ulivyokuwa. Na kila mtu ana jangwa la aina yake. Usifananishe jangwa lako na mwingine, utamkosa Mungu uaminifu. Maana utaona Mungu ana upendeleo, kwa nini alimtendea fulani alipokuwa kwa situation kama hii na mimi hajanitendea? Wakati mwingine Mungu ataruhusu ukope watu pesa na wawe hawana, na wako nazo, lakini watasema hawana. You are still in the wilderness. Na alipokuja, kwanza nikianza na hapo nyuma, tukioana, I understood the language of giving, lakini kuna kiwango Mungu alikuwa anataka nielewe lugha ya kutoa. Right now I can give anything, but si watoto. Apostle, tulisema watoto. Watoto tulisema watoto, Apostle. Bwana asifiwe. Na tukaoana hapo. Alafu Mungu alikuwa ametubariki na pesa kidogo. Tukatafuta nguo zetu kadhaa tukavaa. Siku nyingine akiwa ameenda ofisini, Apostle, nataka kufundisha ukomavu. Mungu akitaka uingie darasa atahakikisha umeliingia peke yako. Maana hapa ndani tuko washirika wengi, lakini kuna watu wako form 1, wengine wako form 2, wengine form 3, wengine form 4, wengine wako na masters hapa ndani tu. So kitambo neno liishe, utajiangalia.
Joy, are you still a mourner? Bwana asifiwe. Akanipigia simu akaniambia, sweet, unaona ile suti ya inakaa hivi na shati yake nipakie vizuri niweke kwa mfuko. Nikasema kwani sikufua vizuri ama zinapelekwa dobi? Nikapaka nikaweka. Umeweka? Nimeweka. Mungu alitaka kunionyesha hata kama najua mume amenioa, lakini kuna sehemu sijajua vizuri, na mpaka anitrain, la sivyo pale kwa gari, pale kwa gari. Sasa Mungu alinianzia huko kidogo, naona mtu amekuja. Hi Mrs. Apostle, Bwana sifiwe. Nimetumwa hapa na dad. Amesema ule mfuko amekwambia upak unipatie. Ai. Alafu mwenyewe ukimwangalia na ile suit, mimi sikuwa naona kama zina raimu. Lakini Mungu amemuinua. Mpaka namuuliza mara mbili mbili. Amesema mfuko ule nimeongea nao sahihi. Ama nimpigie simu? Usipige simu. Nikachukua ule mfuko nikampatia. Nikampigia simu nikamwambia, darling, nimesema nipeane huu mfuko. Ameingia. Ampatie, mpatie, mpatie. Maneno hata alinipotea kwanza ya kuuliza maswali. Nikasema nitamgoja jioni. Jioni akaja akaniambia nilisikia kupeana. Wakati mwingine tena akapeana tena 3 piece nyingine. Akaniambia nimesikia kubariki. Mara mwisho aliniambia, wewe kwa sababu hutaki kutoa zako, ni zangu ninatoa. Nikasema hii tabia paka nijifunze. Nikaanza na mimi nikatoa moja. Roho ikauma karibia wiki mbili. Nikajua niko tu darasani. Nikatoa ingine nikitest test. Naitoa paka namwambia mwenyewe nenda, enda haraka. Kwanza namwambia njoo na pikipiki, ukae juu ya pikipiki utarudi nayo. Ili asikae dakika mbili, naweza badilisha mawazo. Kwa hivyo nikienda namwambia shika, barikiwa. Nenda, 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 nenda. Na nafunga mlango naingia ndani. Nasema ai! Haya mambo nimeyajaribu, ni kama mimi sina hiyo neema. Nikawa naona apostle ndo ako na neema ya kutoa. Hata yeye hajajua hizo classes nilikuwaga nazo. Sasa ndo anazisikia. Na nikaendelea kutoa mpaka nikaiona inaanza kuumbika kuwa tabia. Alafu nikaanza kusema hizi nimetoa toa mpaka sisikii kama zinaniuma. Nikaongezea portion tena. Naongeza kama nguo na pochi, viatu. Ai, nasema hapana, nitakuwa napeana nguo peke yake. Ni level ya kukua in giving. I embraced that. Nika give mpaka nikaingiwa na ile roho. Sasa hata akiniambia unaona zile viatu za white na black, hebu zifunge. Natuma Jones hapo, kuna mahali anazipeleka. Namwambia oh sawa, huyu amebarikiwa, huyu anavaa viatu vya mtumishi. Yaani mpaka naiongea nikiwa na amani, si kama kitabu. Nataka kufundisha kuhusu darasa. Na nikaendelea mpaka ikabidi tabia alizo nazo za kiroho lazima nizirithi. Unaweza kuolewa na mwanamume ambaye ni giver, na wewe mwanamke ukawa mchoyo wa mwisho, ukaua ile mbegu ya giving kwa mume wako, ukajizuia baraka nyingi, maana baraka nyingi zimefichwa kwa kutoa kwake. Na ndio maana tumeambiwa wanawake ni wasaidizi. Umeenda hapo kusaidia mtu kutoa. Umeolewa, unaolewa na Dennis, umsaidie kutoa. Hiyo sauti ya bwana harusi. Pigieni bwana harusi makofi. Mpaka vile nilielewa makusudi yangu kwa hii nyumba ni nini. Maana kama nisingeelewa ningeendelea kuumia.
Na unaumia na mtu hata hana habari. Kwanza anasema tu nilikuwa nataka nivae ile suti. Namwambia ile suti si uligawa? Oh, haina shida, suti ni nyingi, chukua ingine. Hiyo ndo navaa. Nasema kwani hasikii? Kumbe Mungu na yeye alimpitisha kwa darasa lake la giving mpaka akakomaa. Ili akomae afundishe mwingine giving akomae. Kuna wababa wanaweza taka kutoa michango. We, tulienda mahali mchango, Apostle anakumbuka. Na mwanaume akasema, Apostle, mke wangu, hey, Apostle, tumeagana na mke wangu tutatoa 20,000. Mimi nitakuongezea zingine baadaye 20. Asijue, maana huyu mama akijua sitalala. Msaidizi badala aendelee kuchochea roho ya kutoa, anajifungia baraka. Sasa unapata yule ndugu ataendelea kunawiri, tunakubarikiwa tu at his own areas. Mungu atusaidie tunapokomaa katika wokovu, tukomae katika kumtolea, tukomae katika kumwabudu, tukomae in all areas of salvation. Let us become maturity. Mungu alipoona nimekolea, akasema acha alete muujiza wa gari. Gari limekuja, nafurahia gari langu. Kwanza nasema, nimepelekwa driving school. Yeye anasema hapana, kwa sababu wewe hobi yako ni kupenda magari, wacha nikupeleke ujue gari uendeshe. Uko unanipeleka kanisani. Nimeenjoy gari, ndo sasa nataka nikalie kiti vizuri sasa. Gari. Kaambia Mungu, hata kama nikutoa Yesu, hapa napo umeniweza Mungu. Lakini kwa sababu alisema ni Mungu, tulishikana mkono na nikamwambia Mungu, kwa sababu yako. Poso anakumbukaga hayo maneno mpaka na leo, mpaka kesho. Maana yeye alinifikisha mwisho. Hapo kwa gari alinifikisha mwisho. Lakini kwa Mungu sasa, he's the person that you cannot give any argument. There is no argument with God. Na nikamshika mkono nikamwambia, kwa sababu ya sauti yako nimetii. Muda haukuenda, baada ya mwaka mmoja Mungu akatupa Toyota Premium. Bwana asifiwe. Hivyo hivyo mtihani mwingine ukaja wa aina yake, that's a story for another day. Lakini nataka nikwambia kwamba Mungu anaweza kukuingiza kwa darasa akufundishe patience. Yaani anakuona wewe si mvumilivu. Na kwa sababu wewe si mvumilivu, anaweza kukuweka kwa darasa na ukae hapo muda mrefu, bora tu patience iumbike. Ukisikia Daudi anasema nalimngoja Bwana kwa zaburi, si mchezo. Kumngoja Bwana si mchezo. Ni tabia ya kungoja inaumbwa. Wakati mwingine Mungu anataka akufundishe level nyingine ya kiroho ya kumwamini yeye. Ataruhusu akuweke kwa darasa ili tu akukomaze kwa njia fulani. Atakuweka hapo na unaendelea kuomba na unaendelea kufunga. Hata mimi nafikiri Mungu mbinguni huwa anatuangalia mashujaa, alafu anasema hey, nasikia kumhurumia lakini kuna kitu nataka kiumbike ndani, wacha akae kae hapo kidogo. Gabriel, rudi na hiyo box. Malaika wanajaribu, maana ndo watumishi wa Mungu, wanajaribu kumwambia Mungu, lakini amelia sana. Ili jambo ameliombea. Unakumbuka juzi walikuwa na mfungo wa 40 days. Anasema, Mungu anasema anajua mimi nilipeana huo mfungo. Mungu anataka tu atufundishe patience. Mkituona tumehubiri hapa, hata sisi pia kuna wakati mwingine tunapitia classes za Mungu.
Ni kujifanya kichwa kichwa, maana tunajua Mungu tunayemtumikia. The other time I was speaking with one of my daughters, na akawa ananieleza maumivu ya moyo wake mpaka ana break into tears. Lakini unajua analia vipi? Mungu najua Mungu, mom, mimi najua Mungu ninayemtumikia. Mtumishi wa Mungu Pastor Agnes, mimi najua Mungu ninayemtumikia. Na kile alikuwa anapitia si mchezo. Na kwa sababu tayari nilikuwa na ufahamu kidogo wa huu message, wa hii message, nilikuwa najaribu kumwangalia na kile Mungu alinifunulia, alafu nasema Mungu anapenda watu kama hao. Risk takers. Bwana asifiwe. Haumtumikii Mungu kwa sababu tu ni nafasi umemtumikia. Haumtumikii Mungu kwa sababu tu amekupitisha mambo mazuri, lakini hata katika uchungu. Kuna mwingine nilikuwa namshuhudia, namwambia kwanza mimi in my darkest moment ndio huo natumika mpaka nasikia natetemeka hivi. Kwa sababu huo natumika na hasira, nikimwambia Bwana ni wewe tu. Huo nyuma ya pazia namwambia Mungu si unajua, lakini mimi nasema ni wewe tu. Na ndio maana usiwahi kiri kushindwa. Usiwahi kiri kushindwa. And let me teach you one thing. Adui hawezi jua kile kiko kwa moyo unless umpe hint. Afadhali ufikirie kushindwa na ibaki kwa moyo. Lakini ukiikiri ya kwamba nimeshindwa, hiyo ndo shetani anachukua, anafanya kazi nayo. Biblia inasema kwamba duniani kuna dhiki. Mna dhiki. Mojawapo ya dhiki ni machozi ambayo tunalia na bado Mungu anaishi na amenyamaza. Lakini nataka nikwambia kwamba wakati Mungu amenyamaza, ametulia, na wakati ametulia, amenyamaza. Ndio maana anasema kwa Isaia, sitanyamaza wala sitatulia mpaka haki itendeke. Maana kuna wakati wananyamaza na bado anaishi. Mungu unaishi, Mungu unaishi, mkono wako ni mkuu sana, Mungu unaishi, Mungu unaishi, Mungu unaishi, mkono wako ni mkuu sana, Mungu unaishi. Hivi wakati unawimba huo wimbo, alafu ukiangalia mahali kipindi unachopitia, unajaribu kuuliza huo mkono uko wapi? Unajaribu kumwambia Mungu, no, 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 God, let us talk. Let us talk. You have said in your word in the book of Isaiah, njooni tusemezane. Let us dialogue. Wakati ninaimba mkono wako ni mkuu sana, unaishi, na huo mkono hauwezi kuniokoa mahali nimepitia. Wakati unaona unauliza Mungu maswali na hajibu, uko darasani. Ile siku amejibu, umefanya mtihani, umepata majibu. Kuna mtu bado hajanielewa. Ukiona, unajua ukiwa class vile unakunanga kichwa hii jibu, na tena nilifundishwa. Hey, Vile vile unataabika ukiwa kwa darasa na unafanya mtihani, ndivyo kiroho chako huo kinataabika wakati unahitaji Mungu aseme na hasemi. Na dakika za mtihani zinaendelea kufanya nini? Kuisha. Ile siku unaona Mungu ameachilia majibu hivi, tayari ulishafanya mtihani ukafanyiwa marking, ni majibu yameletwa. Geukia jirani yako, geukia jirani, mwambie unajua Mungu ni wa mafumbo. Amesema kwa Kumbukumbu la Torati, yaliyofunuliwa ni yetu na watoto wetu, yaliyo sirini ni mafumbo ya Mungu. Wakati Mungu hajasema, kazana. Akisema atakuinua. Patia Bwana Yesu makofi. Do you know the reason as to why Paul fought and he was never defeated? Spiritual maturity. Paulo alivipiga vita vya imani. Alilinda wokovu. Wakati mwingine nilikuwa ninaangalia clip nyingine kwa wall ya Christians, ilikuwa imetumwa na pastor mmoja. Alafu nikawa ninaona kuna watu walitokea na bunduki. Walipotokea na bunduki wakasimamisha watu wawili. Wakauliza huyu mmoja, umkiri Yesu ama tumalizane na wewe? Akasema, ai, mimi kwanza huyu Yesu hata habari zake sizijui. Mimi hata sijui mnaongea kuhusu nani. Akaambiwa, chukua hizi pesa. Akapewa briefcase. Akawa anafanyia yule mwingine kejeli na dhihaka, maana ameachiliwa kwa sababu ya kumkana nani? Yesu. Akaambiwa, enda usimame pale na box lako, hiyo ndo njia yako ya kutokea. Akasimama na box lake, akiambiwa hii ndio njia wapi ya kutokea. Huyu mwingine akarudiwa, akaulizwa, na wewe huyu Yesu unamkana? Akasema, hata iweje, Yesu nitamtumikia mpaka dakika mwisho, na kama aliona nimuone kwa njia hii, mimi niko tayari. Na akainua mikono juu. Hawa watu waligeukia yule, wakampiga marisasi ya mgongo. Mmoja wao akaenda akachukua ile briefcase akairudisha. Wakija pia wamalize huyu, wakija wakapata ni mwangaza, hawamuoni. Wanajaribu kumtafuta, hawamuoni. Wanachomeka na ule mwangaza. Walipigwa na nguvu ya Mungu. Yule mtu alishtukia hayuko msituni, ako kwa barabara. Anasimamisha gari la msaada, aingie, aende nyumbani. Unajifunza nini hapo? Kumkana Yesu haimaanishi utatoka kwa hilo jaribu. Kumkosa uaminifu haimaanishi atakutoa kwa hilo jaribu. Mungu huwa anajua mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake, na huelewa mwanzo kabla ya mwisho. Mungu anasoma akili yako ni ya kitoto, anaona wacha tu. Ndio maana maandiko yanasema kwamba kuna wakati mwingine tunaomba lakini tunaomba vibaya, na kwa sababu Mungu anajua maombi yake, maana anasema ya kwamba Roho Mtakatifu wakati mwingine hutuombea kwa Baba kwa kuugua kusikoweza kutamkika, sababu anajua levels za maombi, anakuhesabu kama mtoto, na utoto wako unaendelea kukaa pale, ukiendelea kulia, ukiendelea kulia, mwisho unasema nitalia mpaka lini? Wacha niinuke. It is good to cry, but it is very bad to remain crying. It is very good to mourn, to cry, to groan in the spirit. Sijui kama nazungumza na mtu. Si Mungu atukomaze jamani. Sikubali tu Mungu akukomaze. Si lazima uambiwe enda usaidie kina Baba Shifra kutoa tent. Komaa tu na uende utoe tent na wao na ulete vyuma ndani.
Si lazima uambiwe wale wamama wanafaa kuoshewa vyombo. Wakati mwingine ibada imeisha, hatuko busy, nenda tu pale kwa vyombo, waambie mami, wacha nikusaidie, umepika, wacha nikusaidie dakika 5 niende. Ni ukomavu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna kipindi mtu huwa mtoto, na Mungu huruhusu mtu akawa mtoto, lakini Mungu haruhusu mtu akawa mtoto siku zote. Ni vizuri kuwa mtoto wa kiroho, lakini ni vibaya kukaa katika utoto wa miaka yote. Na ndio maana ukiwa katika utoto miaka mingi na uko kwa department fulani, wewe ndio utaleta shida kwa hiyo department, because you don't want to grow. Ukiwa kwa kikundi cha intercessor na bado Mungu amekuvumilia kwa utoto, amekaa na wewe kwa utoto, lakini usipotaka kukomaa pale kwa intercessory ili akuaminie huduma nyingine, utaendelea kukaa hapo, and the devil can use you as a loophole. Watoto kwa praise and worship ndo watasema, kwa nini ni Rita anaimba kila siku? Kwa nini Rita anaimba kila siku? Ukiona mtu analalamika hivyo ni mtoto, hajakuwa akakomaa. Bwana asifiwe. Wale wamama wanapika jikoni, wamepika for the last 5 years na hawajawahi nungunika ati tunapikia watoto wa Sunday school na bado tunaosha vyombo. Wamekomaa kwa idara yao. Ukikomaa kwa idara yako, it becomes a passion. Unaifanya ni tabia. Nisipokomaa katika idara yangu, nitakuwa nasema, Apostle, umekaa siku nyingi hujanipatia nikahubiri baba. Nasikia kuchemka, mafuta iko ndani, mtumishi wa Mungu, mafuta. Lakini nimekomaa kwa vita ingine mpaka kuna vitu hainisumbui. Nikikosa nafasi ya kuhudumu ni kwa sababu kuna mwingine anahudumu hapo ili mimi nihudumu mahali pengine. Na imenisaidia kiroho kukomaa. Tulienda mahali mkutano na waimbaji wapendwa tu, na tulipoenda na wao hapo tukawa tumesimama, wengine ndo wakatajwa waimbe. Wanasema sisi tunapewa backup. Unajua mimi hata kwa chachi yetu huwa siko kwa backup list, mimi niko kwa solo. Kaambia, sawa dada, mimi nipateni backup. Nikachukua microphone na nikaendelea kuback, na niliback kwa uaminifu. Niliback. Unajua kuna wakati unatumika mpaka unajua ai, leo nimetumika leo, mpaka unasikia kuchoka. Niliback kwa uaminifu hiyo crusade. Yeye anazunguka hapo tu, maana tulikuwa wengi. Anaomba tu hapo tukiendelea kuimba. Namwambia patie. Anasema hata kwa church yetu mimi huwa si back. Me, I'm one of the soloists. Tulimaliza hiyo mkutano, hata hiyo usolo hakupata. Akaanza kuniambia, Pastor Agnes, hawa watu wako na ubaguzi, wanachaguana wao kwa wao. Nilikuwa namwangalia alafu naona mtoto wa huduma, mtoto kabisa, mwana mtini kabisa, mtingene. Kikwenu mnasemaje? Sema kwa hiyo lugha yenu, mtoto, mwana. Oh, mwana. Mwana wefwe. Mkristo mtoto asiyekomaa atasumbua kwa kila department, hatosheki na mahali alipo. Atasema hapa kwa praise and worship kuna upendeleo hapa, wacha niende jikoni. Ndo amepeleka shida ingine huko. Hivi nyinyi mtaosha vyombo mpaka lini? Mnapika na mnaosha vyombo, kwani hakuna watu wengine wa kuosha? Amepeleka shida huko, ametransfer. Geukia jirani mwambie kaa hapo hapo.
Na huyo mwingine mwambie kaa hapo hapo. Mwambie usilete shida huku kwetu. Patia Bwana Yesu makofi. Spiritual maturity. Ukiwa na utoto utapeleka utoto wako mahali pengine, utaharibu kazi. Kaa uandaliwe. Kubali kuandaliwa kwa nafasi ya maombi. Kubali kuandaliwa kwa nafasi ya neno. Mtu mwingine apostle akisema wewe ndio utaongoza maombi, haimaanishi huwezi kuomba. Watu ana train. Apostle is a mentor. Unless haujaelewa baba yako anafanya kazi kinamna gani. Na unajua watoto ndio huwa wananungunika. Watoto unampatia chai na mandazi, anasema mimi sikuwa nataka mandazi. Unataka mkate, unampatia chai na mkate, anasema mkate hapana. Chapati, leteni chapati jamani. Mtoto anapewa chapati anasema hii kwanza hii ni kubwa. Unataka ni keki, chukua keki. Mtoto hata umpe nini hatosheki. Akitransfer utoto wake kiroho, wenzake wanaumia kwenye department yake. Mtoto we mtasalimiwa leo kweli? Bwana asifiwe. Nisalimie tu kabisa, maana ibada ikiisha usiponisalimia sawa. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama nasaidia mtu. Utoto utakufanya unanungunika. Chema na kisema huyu fulani ndo ataenda, unajiuliza kwa nini mimi niende? Kwa nini mimi sijaonwa? Mimi hata juzi apostle ndo aliniambia niende. Na juzi Pastor Agnes akasema niende. Mbona leo chama hajaniambia niende? Nilipenda kitu ambacho Job alifanya kwa media department. Na nikamwambia apostle, nikamwambia huyu kijana amekomaa. Ameanza. Oh, amekomaa. Apostle alisema media wote wanne, media wanne, na hakutaja ni nani. Na baba, huo ulikuwa ni mtihani tena kwako, but ulipita. High five. Apostle akasema media ni wanne, gari inataka watu watatu, watatu wapande, mmoja aende na basi. Baba karushiwa akapewa mtihani. Alipopewa mtihani, najaribu nimpe hint, lakini nikasema hapana, mimi simpi hint, wacha nione. Kidogo kidogo amepigia apostle simu. Apostle, nimeona Amos, Susan na Bruno waende na kina Pastor Kiptoo na chairman. Mimi baba hivi hata niko njiani na Jack. Jack ananisindikiza town nipande. Nikasema that's my boy. Amepita mtihani. Kama ni mwingine angesema mnajuaga Job vile huwa anaongea. Bruno sasa we mjipange hapa, mtu mmoja mnipatie wa kwenda na basi. Kiongozi aliyekomaa atapatia wenzake wale washibe, ndo yeye akule wa mwisho. Si kusema hizi mapaja za kuku wekeni pale za viongozi, mabawa, ngozi, frigisi, patieni hawa. Huo naona chairlady chakula inasaviwa hapa na anaingia jikoni, anafungua ma hotpot, anasema hii iende huko, hii iende huko, zipelekeni huko watu wakule washibe. Siku nyingine nikamuuliza, sasa chairlady, watu wakikula na nyinyi viongozi mkikosa hakuna shida mam, bora kila mtu ale ashibe. Nikasema that's my girl. Kiongozi mzuri huyo. Sasa hata nikasafiri, lakini kuna watu labda ukasafiri ukawaachia hotpot za minofu. Wengine wanasema afadhali Pastor Agnes angekuwa area jamani. Bwana asifiwe. Unajua kuna watu hauwezi kuwaaminia na wenzao wawaongoze. Nilikuwa naona wakati mwingine nilikuwa naishi na kazi zangu wengine pale kwetu. Alafu mama inatokea amesafiri ameenda mlimani.
Mama ameenda mlimani maombi, alafu anasema haya, nyinyi watu wakubwa muangalie hawa wadogo, muhakikishe kazi zimefanywa, nyumba ikae vizuri, mpike na kuja jioni. We mwenzetu anakuwa boss. Wewe haya hapa, we hapa, we hapa. Sasa tunashinda pale. Ikifika jioni nasema haya, endeni mcheze. Mama akija anapata nani nyumbani? Yule mkubwa. Yeye ndo amefanya hizo kazi. Alikuwa anatufanyia psychology game. Tunafurahia, tunaenda kucheza, credit inakuja. Namaanisha nini? Kuna watu wasiposaidiwa Mungu akakomaa, ukawaachia wenzao, wanaweza kuwafinyilia. Na kuna wengine wakiachiwa wenzao kwa sababu ya kukomaa, watawalea vizuri mpaka mama arudi kutoka sokoni, apeane ndizi ambazo ameleta, chukueni watoto wangu kuleni, alafu mkacheze. Kiongozi mzuri. Huo naona wakati mwingine tukiserve vyakula hapa, tunahakikisha hii meza yenye tumesaviwa vyakula mpaka kuwe kuna watu wameketi wameanza kukula, ndio tupate nguvu ya kukula na apostle. Juzi tu tulikuwa na mkutano wa leaders, nikaambia cha lady, anasema mam, ketini mukule. Naambia cha lady, kama unataka nikule, hawa viongozi nimewaona hapa washike masahani. Kwa sababu gani? Kuna vile ukomavu unakufundisha kuona hapana. Sasa nikikula nishibe na niambiwe chakula imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Ukomavu utakusaidia kuishi maisha fulani. Ukomavu wa kiroho utakufundisha hata kukaa katika department yako na adabu. Kuna watu hata hawana ukomavu wa maneno, akirusha neno ni kama mshale. Unajibu kiongozi mpaka anasikia hii huduma naona ni kama itanishinda. Hey. Yaani badala aombe kiongozi, badala aombe neema ya kumtumikia Mungu, anaomba neema ya kuishi na wewe kwa hiyo department. Sema sio mimi. Aombe neema ya kuongoza department yote, si aombe neema ya kuishi. Nataka tu neema. Yaani Job kwa media watu waseme, Susan aseme Mungu, if there's anything I need, nipe neema ya kuishi na Job. Ukiona mtu ana specify, kuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu atusaidie kukomaa katika nafasi za maombi. Si lazima praise and worship aseme hapa nakauka. Inua mikono yako mwabudu Bwana. Ni wakati wa kuabudu. Inua tu mikono, endelea kumwabudu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunakuwa na ibada za maombi, basi wewe Mungu akusaidie. Ikifika jioni nenda kanisani. Aidha imetangazwa haijatangazwa, aidha watu wanaenda hawaendi, nenda kwa madhabahu ya Mungu, mwambie Mungu wa siku ya tano, niko hapa, nahitaji neema ya kesho. Ukimaliza ibada ifanyike, kila mtu aende nyumbani. Lakini Mkristo ambaye hajakomaa mpaka aulize mwenzake, wewe utaenda leo kwa kesha? Ai, nakwambia sasa ndo naingia kwa nyumba nimechoka. Kama hauendi siendi. Kama hauendi, huyo ni Mkristo wa kutegemewa kweli? Unaweza kumtegemea kweli huyo? Mungu atusaidie tukomae. Mungu akusaidie mahali unasikia uko na unyonge, mwambie Mungu nikomaze hapa. Maana hapo ulipo na unyonge ndio kuna nguvu yako ya kumtumikia Mungu. Mwambie Mungu nisaidie kukomaa, nisaidie kukua, nisaidie kuishi katika wokovu.
Useme vita nimevimaliza. Imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, nimepigana vita vizuri kama Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Let us read the Bible in the book of 2 Corinthians chapter 10 and verse 4. 2 Corinthians. Nina sababu ya kukuabudu. Nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu tosha ya kukuabudu. 2 Corinthians chapter 10, Biblia inasema we use God's mighty weapons, not mere worldly weapons, to knock down the devil's stronghold. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali ni za uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Bwana Yesu asifiwe. Silaha zetu, the weapons we fight with are not the weapons of the world. On the contrary, they have divine power to demolish strongholds. Inamchukua Mkristo aliyekomaa kutambua hii vita si ya mwili, ni vita ya magoti. Ni vita vingapi tumepigana vikatushinda? Ni kwa sababu tunavipigana kimwili na ni vya magoti. Roho ya mafarakano ikirushwa kwa familia yako, lazima mtu mmoja ajue hii ni roho ya mafarakano. Usipojua hii ni roho ya mafarakano, utapigana na silaha za kimwili na hiyo vita inaendelea kupanuka na kuwa kubwa. Lakini pale utajua hii vita inahitaji mshale wa kiroho, inahitaji maombi. Nimeomba sijaona, inahitaji nifunge. Ushindi wako umekaribia. Kuna vita hautaweza kuipigana kimwili, kwa mdomo hautaweza, itakushinda. Isaia anasema ninaishi na kukaa katikati ya watu wenye midomo michafu, nitakase, maana nikiendelea kukaa hapa katikati yao nitanajisika, nitaendelea kunajisika, nitakase. Na kuna wakati anamwambia Mungu, weka lijamu kwa kinywa changu. Ephesians chapter 6 verse 10 to 13. Vita vyetu si vya damu na nyama, wapendwa, ni vita vya kiroho. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Kuna vita inahitaji uwe hodari katika Bwana, na ili uwe hodari katika Bwana inahitaji Mkristo aliyekomaa. Kuwa hodari katika Bwana. Kuna wakati mwingine unasikia uko weak, lakini Mungu bado anasema iweni hodari. Yoshua anasema iweni hodari na mioyo ya ushujaa. Kuna wakati inafaa uangalie mlima na udharau, kama vile Zakaria mlango wa 5. Nani wewe mlima mkubwa mbele ya Zerubabeli? Tazama utafanywa kuwa nchi tambarare. Mtu mwenye kauli ya command kama hiyo na anaona mlima mbele yake ni Mkristo ambaye amekomaa na anaelewa chance yake na Mungu. Ndio maana Zakaria anasema, nani wewe mlima mkubwa mbele ya Zerubabeli? Tazama utafanywa kuwa nchi tambarare. Anatamka utafanywa kuwa tambarare, lakini bado ilikuwa ni nini? Ni mlima. You have to go against the wind. Unless you are spiritual matured, you will be able to go against the winds of life. Ndiyo, Kwa Mungu tukija tutapata vyote, lakini nimekuambia kuna vitu vya Mungu wakati mwingine huvipati kirahisi. Lazima uvigharamikie kwa maombi, uvigharamikie kwa kufunga, uvigharamikie kwa dhabihu, uvigharamikie kwa neno. Vingine hata vinajibiwa tu na ibada, kuja ibada tu, hata si kufunga. Wakati mwingine unakuja tu ibada za maombi tu, unasema tu acha niende kanisani tu, nikipata wapendwa wale wako kanisani tuombe tu na wao hapo, tumwabudu Bwana, tumpe utukufu. Ukifika unapata apostle anasema, mmekuja wanangu, Mungu awabariki. Anawasalimia tu na anatamka. Anatamka tu kama inakaa kama mchezo, lakini imeumba kitu kwenye anga. Bwana asifiwe. Geukia jirani mwambie apostle akitamka inaumba kitu kwenye anga. Kwa sababu is the apostolic anointing. Sijui wewe unachukulia vipi hii apostolic anointing. Mimi nimekataa kuizoea na kuiona ya kawaida ili iwe ya faida katika maisha yangu. Najua kofia zangu mbili, najua kofia ya mume na najua kofia ya mtumishi. Na imenisaidia katika huduma. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. 11. Thank you. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. 12. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Hatuwezi kushindana kwa maneno tukashinda. Na ndio maana kanisani huwa tunakataa roho za masengenyo, roho za fitina, roho za kukulana kulana. Maana hata maandiko yamesema msikulane, msije mkamalizana. Na ndio maana tukishika silaha ya kiroho tunazifukuza hizi roho nje, hatuzileti ndani, maana zikija ndani zinakuja kuharibu. Maandiko yanasema kwa wimbo ulio bora, nikamatie mbweha wadogo wanaoiharibu mizabibu inayochanua. Mbweha wadogo kwa ibada ni roho ya masengenyo kanisani. Huyo ni mbweha, anaweza kuharibu department ikaisha free. Na ndio maana kila wakati tukisimama kuomba tunaishambulia kwa gharama zozote, maana kuna wakati iliingia na ikaleta shida. Kuna mahali tuliona imeingia kwa wengine na ikaleta uharibifu. Na ndio maana kila wakati huwa tunasema Mungu akusaidie hapa TROLIC. Na leo Mungu anapoendelea kukukomaza kwa ulimwengu wa roho, angalia sana kinywa chako kinaongea nini, kinasema nini, wakati gani, mandhari gani, kwa nafasi ipi, ili usije ukazungumza jambo moja likaharibu watu 10. Hapo hakuna amen. Bwana Yesu asifiwe. Nikamatie mbweha wadogo. Biblia imesema ni wimbo ulio bora. 2:15. The little fox. Biblia ya Kizungu inaiweka hivyo. Nikamatie mbweha wadogo wanaoiharibu mizabibu inayochanua. Kwa department ya waombezi, mbweha wadogo wasipokamatwa wanaingia wanakula mizabibu na miche yake wanamaliza kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu atusaidie tukomae. Mwambie Bwana Yesu, komaza mdomo wangu, nisiwe na mdomo wa uharibifu, lakini niwe na mdomo wa kujenga, kwa jina la Yesu. Biblia inasema kwamba ulimi ni kiungo kidogo, lakini kinaweza kufanya uharibifu mkubwa. Likawa ni kanisa la upendo, lakini kwa sababu ya mbegu moja pale, hapa, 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 pale, ikachafua kazi ya Mungu. Lakini Mungu atusaidie kanisa. Nasema Mungu atusaidie. Na ninatangaza kwenye ulimwengu wa roho, wakati Mungu anataka tukomaze, Mungu anataka tukomae kwa midomo, anataka tukomae kwa ulimi, anataka tukomae kwa mawazo, anataka tukomae kwa akili zetu, ili atuaminie kutumika. Wakati mwingine inakuwa ngumu Mungu kukutumia kwa sababu akikuangalia anakosa mtu wa kutumia. Biblia inasema kwamba mpaka sasa Mungu anatafuta mtu.
Sema Bwana, usitafute mtu nikiwa niko hapa. Haujashindwa na mimi. Nifanyie kazi ili unitumie. Wakati mwingine tunaweza kuwa tunang'ang'ana, oh Bwana nipatie neema nyingine. Mungu anasema hata hii neema nimekupa inakushinda kutunza. Hii nimekupa tu inakushinda kutunza. Sasa nikikupa ya kutembea hivi kama ile ya Paulo na kitambaa ama kivuli kina walking style, si itabadilika? Bwana asifiwe. Naambia Mungu nitumie katika kizazi changu. Yesu nitumie katika kizazi changu. Mungu anasema sasa hii ibada ya leo acha niachilie utukufu ujae kwa ibada. Dada naimba utukufu unajaa, watu wanalewa. Baada ya ibada hata dada ashikiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasikia uwepo bado ni mwingi. Luke chapter 13 verse 31. Dada tunaanza kumwambia wewe ndio unaimba kwaya, anasema mkwe mnanipatia ibada kulead kwaya. Bwana amenitoa hapo. Ni ibada moja tu. Mbingu zilisema tu leo acha tunyeshe mvua ya neema. Tumjaribu huyo, anasema nataka neema kubwa. Sasa hiyo kidogo tu ya mbingu. Ai, praise and worship hawalali. Sasa kiongozi Mrs. Karanja, ni lini nitapewa tena kuabudu? Nasikia bubujiko ndani ya moyo. Geukia jirani mwambie komaa. Mwambie komaa. Komaa tena. Komaa vizuri. Kuna wakati Yesu, andika Luka 13:31 na uandike Matthew chapter 2 verse 7 to 14 na uandike Luke chapter 2 verse 52. Kuna wakati Yesu alikuwa mtoto. Na kwa sababu Herode alikuwa anatafuta mtoto ili amwangamize, Biblia inasema ya kwamba ripoti ikaja kwa Yusufu. Na Yusufu akaambiwa mfiche mtoto Misri, maana kuna mtu anataka kumdhuru mtoto. Mpeleke mtoto Misri ukamfiche huko. Kuna mtu anataka kuangamiza nyota ya mtoto. Na Yesu alipokuwa na Mungu akamalizana na adui wa mtoto. Baadaye ripoti tena ikaenda, akaambiwa rudisha mtoto. Aliyetafuta roho ya mtoto amefanya nini? Amekufa. Ndio nimepeana hizo mistari, utasoma vizuri nyumbani. Aliyetafuta roho ya mtoto amekufa. Biblia inasema when you read in the book of Luke chapter 2 verse 52. Biblia inasema and Jesus grew in wisdom and stature. Yesu akakua katika hekima na kimo, akiwapendeza Mungu na wanadamu. Mungu anapokuinua lazima pia kwa wale wenzako upate kibali. Level ya Mungu hai attract enemies in your department. Katika maisha yako ya kiroho. Lakini ni mapenzi ya Mungu ya kwamba anapokuinua wengine wanafaidika na kuinuliwa kwako. Anapokuinua, ulikuwa unaomba maombi lisali moja, Mungu anapokuinua kupe masaa matatu, unaweza kukaa kwa maombi masaa matatu. Mungu anataka ukue na ukomae hapo na mwingine umsaidie kufika hiyo level. Hayo ndo mapenzi ya Mungu. Na Biblia inasema kwamba Yesu akakua katika hekima na kimo. Na ikafika mahali Yesu alikuwa ameenda kwa Injili. Unaona vile Yesu anakuwa akiwa mtoto ametolewa. Na nafikiri kuna wakati mmoja nilikuwa nacheka peke yangu nikisoma Biblia. Nikasema kama Yesu alikuwa mtu wa hatima, ina maana Yesu, nilikuwa najiuliza, ina maana Yesu angechukua mchanga akiwa mtoto na aseme kuanzia sasa na kutangazia uwe sukari. Sukari kilo moja, sukari. Bwana asifiwe. I'm just trying to imagine.
I'm not exegesing the word. I'm just imagining. Bwana asifiwe. That's what we call exegesis. Yesu labda alikuwa anakaa alafu anasema, kuanzia sasa huu mti nyauka, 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 matawi nyauka. Na kwa sababu alikuwa mtu wa hatima, labda yule mtu ulikuwa unanyauka. I'm just imagining. Na wakati mwingine anasema umenyauka, matawi yarudi fresh, fresh, fresh. I think this man was exercising his power. Kwa sababu mtu kutumika kwa miaka 3.5, this man was exercising the power. Yesu aliishi miaka ngapi? Haya, watu wanaangalia mwalimu wa Sunday school. Yesu aliishi miaka ngapi? Miaka 30, miaka 3 ya huduma. Ndio maana nasema I think this man, because Jesus had a great impact for those 3 years. This man had a great impact. I think to my understanding, you cannot have an impact without practicing what you have. Leo ndo watu wanaimba hawakuanzia hapa. Kuna mahali. Kuna wengine ni viongozi hapa, hawakuanzia hapa tu kwa uongozi huu. Kuna mahali alianzia. Akaambiwa angalia hawa, fanya hivi, fanya hivi, mpaka Mungu akaona amekomaa kuwa kiongozi, anaweza ongoza wengine. Si Mungu akikuangalia aone unaweza aminiwa na wengine. Na ukitaka kujua Mungu amekuaminia watu, ni pale analeta watu kwa maisha yako, wanakueleza matatizo yao uwasaidie. Mungu huwa amekuamini na mioyo ya wengine. Mwingine akafuatwa na mwenzake na akamwambia, ndoa yangu imekuwa na changamoto, sijui utanisaidia vipi. Akamwambia, dada, hata umejaribu, yangu nilitupa zamani, yakikushinda utatoka. Huyo mtu Mungu anaweza muaminia na mtu mwingine kweli? Bado ni mchanga, bado ni mtoto. Watu waliokomaa wataaminiwa na Mungu kupewa siri hata za uchi wa mtu. Na mtu akwambie niko na shida hii, nisaidie kwa maombi, hii roho initoke. Na kuna wakati mwingine nilisema ni vizuri ukiingia kwa maombi baba yako akuwe anajua, kwa sababu ya spiritual coverage. Unaingia kwa maombi ya masafa marefu, you enter territories and territories and you don't have a cover. You don't have a cover. Na umeingia maombi ya 21 days, hata baba wa kiroho hajui. Na unaenda ukifungua gates, unafungua malango, malango nayo anasema sasa huyu ni nani lakini, huyu ni nani lakini? Wakiangalia wanakuona. Ancient gates zikianza kukushambulia, huwezi kutoboa na hiyo maombi ya 21 days. Jifunze kuunganisha vita yako na baba yako. Wakati unamshirikisha baba, kuna mzigo wa maombi niko nao, tunafunga na mume wangu siku kadhaa, baba tamka jambo. Hata wakati mwingine huo sijui kama watu fulani huo wamefunga, lakini namsikia akiomba, baba ninamwombea Christine Mbaluka, leo ni siku ya 7. Nasema kumbe dada kwa maombi. Nasikia akitajwa kwenye anga. Geukia jirani mwambie, we nani huwa anakutaja kwenye anga ukishambulia malango? Unajua unafaa ukishambulia malango Kuna umbrella ya kiaposto iko juu yako. Ancient gates zikitaka kukushambulia zinakutana na coverage in your spiritual realm. Na kuna maombi ukiingia, especially ya territories, hakikisha uko na dhabihu. Otherwise the spiritual realm is very naked for you. That is a story for another day. Yesu akakua katika hekima na kimo. Ikafika mahali akiwa anazuiwa kufanya kazi ya huduma. Ndo hapo Luke chapter 13 verse 31. Yesu akasema, mwambieni. Saa ile ile Mafarisayo kadha wa kadha walimwendea wakamwambia, toka hapa uende mahali pengine kwa sababu Herode anataka kukuua. Akawaambia, nendeni mumwambie yule mbweha. Kuna wakati Yesu alikuwa mtoto, hangeweza kumuita Herode mbweha. Alikimbizwa akafichwa Misri. Akaendelea kukua, akaendelea kukomaa. Kuna level zingine za maisha zinahitaji ujifiche ndani ya neno, ujifiche ndani ya maombi, ujifiche ndani ya ibada, ndio utokezee ushambulie. Na ndio maana Yesu alipotoka maombi alisimama akasema, it is written. You cannot give people what you don't have. You cannot minister here kwa worship what you don't have in store. You cannot share when your cup is empty. Akawaambia, enda umwambie yule mbweha, niko hapa leo, kesho na kesho kutwa, natoa mapepo, naponya magonjwa, na siku ya tatu nakamilisha huduma. Ni mtu aliyekomaa, alielewa nafasi yake, akajua wacha ile story ninapewa ya kwamba nilifichwa Misri, leo naweza kusimama na nikajitetea kwa sababu ya hatima niliyo nayo. Usitishwe na majirani akikwambia wewe utaona. Na hayo maneno usiyaache hivyo, ujiambie wacha nione. Haujui mtu anatumikia miungu ya aina gani. Never leave your spirituality exposed. Have a coverage in the spirit. Akitamka hivyo, nenda mahali, piga magoti, mwambie Mungu, sijui nitaona nini, lakini ninachojua akitaka kunionyesha akuone wewe. Wakitazama maombi yangu wakuone wewe, unifinyange, unifinyange. Wakitazama huduma yangu wakuone wewe, unifunike, unifunike. Wakitazama watoto wangu wakuone wewe, uwafunike, uwafunike. Wakitazama harusi yako wamuone Mungu, aifunike. Wakitazama ulimwengu wa roho wakuone wewe, unifunike, unifunike. Wakichunguza siri yangu ya huduma wakuone wewe, unifunike, Wakitazama siri yangu ya maombi, wakuone wewe, unifunike, nifanye kama wewe. Heradabashaladabaya. Finyange kwenye neno lako, nifanye kama wewe. Imba kwa sauti, nifinyange Bwana kwenye nafasi ya maombi, Yesu nifanye kama wewe, unikomaze, unikomaze, katikati ya mitihani, Yesu nifanye kama wewe, unikomaze, unikoma kwenye vita, nifanye kama wewe, unikomaze, unikoma kwenye neno lako, nifanye kama wewe, unikomaze, unikoma moyo wa ibada, Yesu nifanye kama wewe, unikomaze, nikoma. Inua mikono yako miwili, mwambie Bwana Yesu, nikomaze kwa nafasi ya neno, nikomaze kwa nafasi ya maombi, na unikomaze kwa nafasi ya ibada. Yesu alikuwa mtoto, hangeweza kutumia mamlaka, lakini kuna wakati alikomaa akayatumia mamlaka. Yesu, nikomaze kwenye mamlaka yako. Patia Bwana Yesu makofi mazuri. Wakati huo Yesu akiwa mdogo, hata angetumia mamlaka watu wangemshangaa. Lakini kuna wakati anamuita, anaambia Mafarisayo, huyo mbweha, nendeni mumwambie huyo mbweha. Na aliwatuma akimuita mbweha, maana alijua watasema. Wataenda kumwambia Yesu amekuita mbweha, huyu anayejiita Yesu amekuita mbweha. Bwana Yesu asifiwe. So long as ukiwa mtoto, kuna vitu vitakushinda. Kuna maamuzi huwezi kuyafanya katika Ukristo wa utoto. Utapata caretaker ameweka kifuli, na Bwana asipokusaidia ukomae, utamwendea na umwambie, hata kama wewe ni caretaker, fungua hii kufuli haraka. That is not the way you can approach, kwa sababu ako na mamlaka ya mwenye nyumba. Bwana asifiwe. Lakini kuna namna unaweza kumfuata na umwambie, najua sijalipa, lakini niruhusu tu nilale leo, alafu kesho nitakupa. Na haujui kesho utatoa wapi, lakini kwa sababu umetumia neno la mamlaka ya kwamba kesho nitakupa, mbingu inatumana msaada. Kuna wakati mwingine mama mwingine mzee alituambia, alikuwa amekaa kwa nyumba, alafu watoto hawajakula. Alikuwa na watoto wengi, watoto kama 11. Akasema hawa watoto nitawalisha nini? Akaenda akakata migomba ya ndizi, alafu akaekelea chungu kubwa, chungu kubwa kwa jiko. Akachukua zile migomba akaweka ndani na maji, akafunika. Sasa watoto wakawa wako pale, vitu vinatokota tu, toko, toko, toko.
Watoto wakajua leo ni chakula ya maana sana, imeiva masaa mengi, hii ni nyama yenyewe, ile nyama yenyewe. Kumbe yule mama anasema nilikuwa namwamini Mungu anitendee msaada, lakini Mungu hakutenda. Nikamwambia Mungu, nyungu ndio hii, hii maji naendelea kuongeza. Hawa watoto kitambo ufike usiku wao wamelala wote. Watoto wamekaa pale, watoto 11. Huyu mama alikuwa anatupatia testimony ya vile Mungu alimuonekania the second day. Watoto wakakaa na usingizi usingizi. Wa kwanza akalala akapeleka kwa room. Wa pili akalala akapeleka kwa room, akabakia wale wakubwa sasa. Wao wanasema sisi sasa hatuwezi lala mpaka hii nyungu itolewe kwa jiko. Na mama ameweka migomba ya ndizi akaikatakata, akaweka maji na chungu. Anasema Mungu, hao watoto waking'ang'ana wafungue hiki chungu, hakuna matumaini. Wakalala paka wale wakubwa walikuwa wanajifanya makomrade, wakalala. Mama akatoa kuni zake, akachukua zile migomba, akaenda nje akamwaga na maji akamwaga, akaosha chungu akarudisha ndani. Asubuhi watoto wakaamka, akaambia nendeni shule. Mama ile chungu, nendeni shule. Jioni sasa ndo kuna msosi. Huku anamwambia Mungu, leo pia Mungu nataka nichemshe chungu na migomba ya ndizi na maji. Mama akiwa hapo anaendelea kumwambia Bwana, salama rohoni, ni salama rohoni. Watoto wake wameenda shule. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama. Anaona mtu anatokezea na kikapu anakuja. Ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo. Hey, Kristo. Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho. Ako pale na kitabu chake cha tenzi, akiangalia huyu anaingia kwa boma ya nani, kumbe anakuja kwa boma yangu. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. E Bwana, himiza siku ya kuja, panda itakapolia, utakaposhuka sintaogopa, maana ni salama rohoni. Akimaliza kitabu cha tenzi, mtu amebisha. Akasema, karibu, ni nani? Salama. Naenda kufungua mlango. Rohoni, ni salama rohoni mwangu. Akifika kwa mlango, anakutana mtu amebeba gunia lile la 50. Akampokea, akamwambia, hata sikai mama, nimekuja nikupatie huu mzigo, alafu ninaenda. Umepewa na nani? Na Mungu. Akamwachia akaenda. Mama akaingia na mzigo wake ndani. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Akafungua ule mzigo, akiangalia sukari, majani, chumvi, maziwa, cereals, unga wa ngano, unga wa sima. Ai, ingawa shetani amenitesa, nimejipa moyo, kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho. Huyo mama akaanza kupika. Ndo kichisingie sa omlungu vele. Ai. Hey, Yesu. Yule mama akaanza kupika. Akaanza kutengeneza vambao. Haya, rigi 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 vambao. Akaweka kando. Akatengeneza supu, kikwetu tunaita mborogo ya mngulu. Akatengeza mborogo ya pia mngulu, akaweka kando. Akatengeneza na akapika chai akaweka. Watoto wamekuja jioni, au ni Wale wa mama wa imani wa zamani. Watoto wakaja jioni. Mao, jana unajua mimi kama sikula. Akaambia unajua jana mlishikwa na usingizi, lakini chakula iko salama. Wako 11. Rohoni ni salama. Mama akapanga watoto wake, mama wa imani. Yaani hata kama nimechemsha migomba ya ndizi na maji, lakini bado ni salama rohoni. Mama alikuwa amekomaa, akayafanya maamuzi ya mtu aliyekomaa. Aliyekomaa hata wakati hana pesa, anajua ni majira ya kukosa, majira ya kupata yakija nitapata. Ninakuombea Mungu akukomaze na akufundishe jicho lingine la kuangalia mambo na mtazamo wa tofauti. Watoto wakala chapati hiyo siku na mborogo ya mgulu, wakanywa na chai ya maziwa. Na walizoea kunywa chai ya zile nyasi za Taita zinawekwa kwa sufuria na maji na majani kidogo, unakula tu ile harufu tu. Sijui zinaitwa hizo nyasi, sijui zinaitwa aje. Mama Andrew atatuambia. Mugugundia. Iko kwa dictionary, ukitafuta kwa dictionary utapata. Bwana asifiwe. Nataka kusema nimekupa hicho kisa ili umuone Mungu ndani ya hapo. Mungu bora ujumbe wake ufike, atatumia kitu chochote uelewe. Najua sasa watoto wamerudi kutoka half term. Kuna wengine wanarudishwa hii wiki. Lakini bado mwambie Mungu salama moyoni mwangu. Na umwambie Mungu last year yote hajafukuzwa, hii mwaka umeona afukuzwe, ni sawa. Na kushukuru mtoto wangu amerudi nyumbani kwa sababu kesho atakuwa shuleni. Hiyo ndo imani ya Mkristo aliyekomaa. Si Mkristo akwambia Mungu usipofanya na achana na uokovu. Kwani uokovu ni koti? Mimi nimempa Mungu deadline. Pastor Agnes nimempa Mungu deadline. Asipofanya leo na kesho. Na unajua kuna wakati kweli unapitia kipindi mpaka unamwandikia Mungu deadline. Naambia it's only about today and tomorrow. Unless otherwise. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuwa wana. Watoto hawana urithi, lakini mwana ndiye aliye na urithi. Kuna baraka za Mungu ili ziwe katika maisha yetu, lazima tuwe kwa nafasi ya wana, maana mwana amekomaa. Mwana hata Mungu asipomtendea jambo lile lile na apostol analiombea kwa miezi mitatu, hawezi hama kanisa kwa sababu Mungu hajatenda. Atasema nimekuona Mungu ukitenda, nimekuona mwingine ukimfanyia, na mimi nitakaa hapa mpaka unitendee. Usiache Bwana mwaka upite bila kutenda muujiza. Tenda Bwana, tenda muujiza. Tenda muujiza. Usiache, usiache Bwana mwaka upite bila kutenda muujiza. Fanya Bwana, fanya muujiza. Niko hapa ninangoja, fanya muujiza. Usiache Bwana mwezi upite bila kufanya Wakati mwingine fanya maamuzi makali. Mwambie Mungu, hata usiponitendea bado nitakupenda. Hata usipofanya bado najua wewe ni mwaminifu. Hata usiponikumbuka najua kwa majira yako utanikumbuka. Mungu akiangalia anaona mtu aliyekomaa kukabidhiwa boksi la baraka. Nilikuwa ninaangalia wakati mwingine mtu akibarikiwa na pesa, abarikiwe tu na pesa vizuri. Nikawa najaribu kuiangalia kama somo, kwa nini mtu anamwacha Mungu? Yaani unabarikiwa na pesa, account, huh? Your account is not running dry. Chakula kwa nyumba zimejaa. Kwa nini huwa tunaingiwa na roho ya kwamba hatuoni umuhimu wa kuja ibada tena, hatuoni umuhimu wa kuattend maombi tena, hatuoni umuhimu wa kumtafuta Mungu tena? Kumbe ndio maana wakati mwingine tukimwambia Mungu tubariki na pesa, anatupa za mahitaji. Biblia inasema, and when you pray, pray like this: Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on as it is. Give us our daily bread. Yani for God to maintain Agnes, daily bread. Maana Mungu anaona nikimpatia mikate ya mwezi mzima. Biblia inasema even if you have a faith as little faith as the mustard seed. Na unajua faith ya mustard seed ni imani ya mtu ambaye ataokoka leo. Ndo amepewa kipimo cha imani kama punje ya haradali. Lakini sisi ambao tumekaa kwa wokovu, tumeattend ibada, tumesikiliza neno, tumekaa katika maombi, Mungu anataka tuwe na imani kubwa ya mambo makubwa. Kwa sababu tumeona mashuhuda Mungu akitendea watu mambo makubwa. Wakati mwingine apostle huwa na mahesabu makubwa. Mpaka namwambia baba, chunga kichwa baba, ndio kichwa baba. Ukimwona anapiga mahesabu, ukiangalia tu zile figa ni 06 kwenda juu. Dreaming big. Ukikomaa unaanza kufunguka akili, unaanza kumwelewa Mungu kwa ukubwa. Kumbe Mungu akifanya watu atakutambua, akikuponya ugonjwa wako atakutambua, akiregesha heshima iliyopotea atakutambua. Ukisimama kwa nafasi ya ukomavu, Mungu atakutambulisha. Yaani wakati mwingine uingie kwa maombi na uombe maombi ya ukomavu. Mwambie Bwana, nimekuomba muda mrefu. Juzi nimefunga siku 3, alafu nikafunga siku 2 na bado haujatenda. Lakini bado wewe ni Mungu, utaishi na kutawala. Bwana, hakuna kama wewe, wastahili kuabudiwa. Kwa wakati wako utatenda. Hayo maombi yana attract baraka za Mungu, maana yanaombwa na Mkristo aliyekomaa. Na ukiomba maombi yako yaambatanishe na neno la Mungu. Ndio maana maandiko yanasema kwamba na neno la Mungu likae kwa wingi ndani yenu. Kwa nini likae kwa wingi? Kuna wakati utapitia mambo mazito, lile neno ndio utakuwa unacheua. Mkristo aliyekomaa wakati anapitia mambo mazito, huo neno linacheua. Scripture after scripture, scripture after. Lakini Mkristo mchanga ananungunika, maana hana hata mstari mmoja wa kumgusa Mungu. Si Mungu atukomaze katika neno lake. Ndio ukiomba unamwambia Mungu, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa, maana gongo lako na fimbo yako vinanifariji. Bwana, umesema kwa neno lako, neno lako ni taa ya miguu yangu. Utamgusa Mungu tu kwa neno lake, maana amesema the formula to his word, it is yes.
Amen. That is the only formula. Neno lake ni kweli na ni ndio na amina. Bwana asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Four keys of spiritual growth from the book of Acts chapter 2 verse 42 to 43. Nitakimbia sana maana muda wangu umebaki mchache. The keys of spiritual growth. Alafu tusome. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Ili uwe Mkristo aliyedhibitika, lazima udumu katika fundisho la mitume. Hawa walikuwa wanaambiwa wadumu katika fundisho la mtume. From the book of Acts. Wadumu katika hayo mafundisho ya kweli. Na sisi hapa we have our doctrine. Our doctrine in Trolic ni usikilize neno, ufungue moyo wako ulipokee neno likuweke huru. Ni uje kanisani tumwabudu Mungu, tumwinulie Mungu mikono, tumwambie Bwana wewe wastahili. Kuna tabia ya utume wa hapa. Kuna tabia ya Trolic. Ili ubenefit baraka za haya madhabahu, kuna tabia za hapa. Bwana Yesu asifiwe. Be a student of the word of God. Love the word. Be changed by the word of God. The only doctrine that we are using is the Bible. Na ndio maana hautawahi ona tumesimama na kitabu ambacho hakina kile ambacho tunasoma kwako. Na ndio maana huo tunaomba hapa Trolic, kila mtu mshirika yeyote. Na nimeiona kwa teenagers wanafanya vizuri. Teenagers once tuliwaambia, wale hawajafanya ni wachache tu, lakini wengi wamefanya. Biblia, kalamu na kitabu. Ili ukienda nyumbani una uwezo wa kuangalia. Mchungaji alisema wakawa wakidumu katika fundisho la mitume. Hebu niangalie Biblia yangu kama hivi ndio imeandikwa. If you don't have the right doctrine, any doctrine that you carry around you can affect your life. And so this is the right doctrine. Bwana Yesu asifiwe. Hili kanisa walikuwa na vita. Walishinda vita kwa sababu ya kufuata fundisho la mtume. Na leo sisi, our doctrine is the word of God. So key number one, the right doctrine. Alafu uandike into brackets teachings. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume ambalo liko katika neno la Mungu. Na ndio maana ukiwa Mkristo na ukose Biblia, kukua ni ngumu. It is very hard for you to grow. Ukose Biblia basi usiikose kwa simu. Ili wakati mwingine unakaa unajijenga nafsi yako kwa lile neno la Mungu. Ndio maana unaona mahali ambapo huwezi kubeba Biblia, uko na simu. Unaweza kaa hivi mtu akafikiri una chat, kumbe unasoma Malakai, umeimaliza hata uko katika mlango wa mwisho. Equipping yourself with the word. Be deliberate about learning the word of God. The word of God is very sweet. Be a student of the word of God. Be a student in the right teachings. We have so many false doctrine there out.
Unatajiwa kitabu cha Biblia na hujawahi kukisikia. Kwako mwenyewe kwa ile Biblia yako huwa hakiko. Bwana Yesu asifiwe. Utayachambua haya mafundisho ya uongo, utayasaidia na kile ambacho kiko ndani ya moyo wako, lile neno umelisoma. Bwana Yesu asifiwe. Jipatie nafasi katika mafundisho. Jipatie nafasi katika kuelewa sheria za Mungu. Number 2, fellowship. Fellowship, this is an area where it will happen. One shall chase 1,000. Two shall chase 10,000. Ushirika ni wa muhimu. Ni vile wakati mwingine Mungu asiposaidia ushirika, unaingia chachu na unaharibika. Lakini ushirika ni wa muhimu. Ukitembelea ndugu yako nyumbani, usikose kufanya ushirika na yeye. Ukitembelea mshirika mwenzako, usikose kufanya ushirika na yeye. Ni katika ushirika wakati mwingine mtu anafunguka kwa yale anayoyapitia ili umsaidie. Ni ushirika. Na ndio maana ibada ikiisha, usipoona mtu kanisani, ukipata nafasi mtafute. Mwambie sikukuona kwa ibada. Ah, niko sawa. Akikwambia yuko sawa sawa. Akikwambia sisikii vizuri, exercise the power, mwambie funga macho. Usimwambie utapona tu sijali. Kesho rauka Mama Lucy. Muombee alafu mwambie kesho enda Mama Lucy. Exercise the teachings and the power of the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Fellowship is very powerful. Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania, na msikose kukusanyana kama ilivyo desturi ya waaminio. Msikose. Na ndio maana tunakusanyana hapa. Na ndio maana siku nyingine usiku, Tuesday usiku tutakusanyana na wewe ukiwa nyumbani, tutakusanyana Friday ukiwa nyumbani, Sunday tutakutana hapa kama ilivyo desturi ya watu wanaojua doctrine ya kweli, mafundisho ya kweli yanayotokana na neno la Mungu. Jifunze kusoma neno. Ndio ile siku hujabeba Bible, mtu akihubiri kwa basi, unajua hili ni neno la kweli. Ndio mtu akikwambia Yesu alitembea juu ya maji, alipotoka hapa alitembea na mwambani pia. Yesu alitembea juu ya mwamba, mwamba ukawa tambarare, unasema amen. Know the right doctrine. Hakutembea juu ya mwamba, alitembea juu ya maji. Galilaya, Yesu alitembea juu ya maji kwa uwezo wa Roho. Galilaya, Yesu alitembea. Hata wewe leo utatembea juu ya maji kwa uwezo wa Roho. Haya, Yesu alitembea. Haradabashaladabayande. Neno la Mungu ni kweli. Number 3, breaking of bread. Namba ya kwanza, wala tusiache kukusanyana pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, Hebrew, bali tuonyane na kuzidi kufanyana hivyo kwa kadri muonavyo siku ile kuwa inakaribia, ile siku ya kiyama. Breaking of bread. Holy Communion is one of the keys of fighting battles. One of the greatest keys. Na Yesu akasema, do this in remembrance of my death until I will come back to you. Na ndio maana huwa tunaona ibada za Holy Communion hazikuwa ibada za kawaida. Ibada za Holy Communion ni ibada ambazo kama kuna safari Mkristo ungeitembea ya mwezi mzima, Holy Communion inakupa hiyo safari kwa dakika hiyo. Ukibeba mwili wa Kristo umevukishwa hiyo hatua.
Inakusaidia kupigana vita to a certain level. Holy Communion is activating the act of Jesus on the cross. We are active. Tunajikumbusha ya kwamba kuna damu ilimwagika na tumeshirikiana na hiyo damu. Kuna maji na kuna mwili tunashirikiana nao ambao ni mwili wa Yesu. When you read the Bible in the book of Colossians chapter 2 verse 14 to 16. And I've come to realize that there's a transaction ambayo huwa inafanyika kwenye hii verse. You ought to activate it in your life. Let it become a reality. Colossians chapter 2 verse 14. Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa na kushtakiwa kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwemo tena, akaigomea msalabani, akisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji, au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au sabato. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposhiriki mwili wa Kristo na damu ya Yesu, inatukumbusha msalaba. Bwana asifiwe. There is a revelation you get when you partake the Holy Communion. Kuna namna hata baada ya mwili wa Kristo na damu ya Yesu, kuna namna huduma yako inakuwa na transaction fulani, a shifting in the atmosphere. Sijui kama mimi ndio unasikia hivyo ama pia wewe unasikia hivyo. Kuna wakati mmoja nilikuwa napitia vita kali, alafu ikawa Sunday yake ni Holy Communion. Nilichukua huo mwili na ufahamu wa kiungu, nikamwambia Mungu, siwezi kushiriki damu yako na mwili wako na ukakosa kutumana msaada kutoka patakatifu pako. Ninaposhiriki mwili wako na damu yako, ninaomba ukayafanye mageuzi katika maisha yangu. Nikikwambia kwamba Holy Communion ni mojawapo ya silaha za vita. Nilipona moyo, na wiki iliyofuata Mungu alikutana na hitaji la moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe. There's a great revelation you receive. Kuna namna unaanza kuwa na mtazamo tofauti. Na ndio maana ibada hizi huwa tunazipokea hapa kila mwezi. Apostle atatupangia ingine huu mwezi wa 7. Bwana asifiwe. Na najua maisha yetu hayatakuwa ya kawaida. Hakuna siku kumekuwa na ibada ya Holy Communion Mungu akakosa kunitendea. Najua pia wewe Mungu hajakosa kukutendea. Number 4, prayer. Ili ushinde vita, ili ukomae kiroho. Na ndio maana Mkristo ambaye hajaelewa Holy Communion anafundishwa kwanza akomae kwa kuila, ili asiile tu kama divai na mkate wa Yesu, lakini aile na revelation ya kiungu. Number 1, tumesema ili ukomae kiroho unahitaji mafundisho ya the right doctrine, which is the word of God, the Bible. Number 2, tumesema uwe na fellowship. Number 3, breaking of bread. Number 4, prayer. Simama kwa miguu yako. Number 4, prayer.
Mungu atukomaze. Increase the volume of the keyboard. Mungu atukomaze. Sema tu, Bwana Yesu, neno lako ni kweli, neno lako ni amina. Nimelipokea. Maamuzi niliyofanya, nataka kukomaa na wewe. Nataka kukomaa kwa neno lako. Usiniache Bwana nikaishi katika utoto, nikiwa ka utoto kwa darasa, lakini nisaidie kukomaa. Kadri ninavyokaa darasani, niendelee kukomaa ndani ya Kristo. Ndio maana unaona mtoto anapelekwa shule, darasa moja analisoma mwaka mzima. Class 4 mtoto anaisoma mwaka mzima, 3 terms. Sasa tuko second term, watoto bado wanasoma darasa hilo hilo moja. Akifika mwisho wa mwaka, mwalimu anaona wacha nimpatie mtihani. Akihitimu anaenda class 5. Mwambie Bwana, katika mitihani unayonipitisha usiruhusu nikashindwa. Inua tu mikono yako mwili, mwambie Bwana, usiruhusu nikashindwa kwenye mitihani. Usiruhusu nikashindwa. Wapendwa, kuna wakati mtu hushindwa. Nikisema hivyo ni kwa sababu kuna kipindi niliona kushindwa, lakini Mungu akanisaidia. Aliyenisaidia akusaidie. Mwambie Bwana nisaidie, maana wakati mwingine sijui kama niko kwa mtihani, wakati mwingine sijui kama niko kwa darasa, lakini Bwana, wakati wowote